Bonge moja la movie linaitwa Project Wolf Hunting. Humo ndani kutana na action pamoja na crimes. Basi kama wewe ni mpenzi wa hayo mambo, hapo umefika. Na rate yake bana hii ni 6.1, lakini heka heka zilizopo humo ndani sio poa kabisa. Humu ndani kutana na kikosi cha wahalifu watoto wa Kikorea hawa, unaambiwa kama unavyojua Wakorea bana hawanaga shughuli mbovu, na wamekamatwa huko Ufilipino, wanatakiwa sasa wasafirishwe kutoka Ufilipino kupelekwa Korea Kusini huko Busan. Na usafiri ambao wanatakiwa kutumia bana ni meli ya mizigo, imagine. Ikabidi sasa kikosi maalum cha maaskari kuwa escort kutoka Ufilipino kwa ajili ya kuwasafirisha sasa na hiyo meli ya mizigo. Kwa bahati mbaya sasa kuna baadhi ya maaskari walikuwa wamepata shida kidogo, ikabidi wawekwe sehemu chumba maalum kwa ajili ya kupatiwa matibabu na nini, na walikuwa wanatumia system wao, madaktari walikuwa wanatumia system kwa ajili ya kuwatibu. Sijui madaktari walikosea nini bana, unaambiwa wagonjwa wote wakageuka mazombi. Imagine sasa hapo kuna kile kikosi cha watoto wa Kikorea, kuna hayo mazombi, unafikiri itakuwaje? Heka heka zilizopo mule ndani, we itafute icheki. Mimi kazi yangu ni moja tu.
I am Puss in Boots.
So kwa wale tunaopenda unmentioned bana, hii iko poa sana, inaitwa Puss in Boots The Last Wish, na rate yake bana hii ni 7.8. Utaona ni kwa namna gani ilivyokuwa kali. Sasa kibongobongo bana, tumezoea tunasemaga paka huaga na roho saba, na sina uhakika zaidi, lakini kuna ile issue unakuta unaua paka alafu afi, unachukua kiroba unamweka, unaenda kumtupa, lakini anarudi. Sasa kwenye hii movie huyu paka ana roho 9. Sasa katika mishemishe zake za kupambana huku na huku akakuta amepoteza roho 8, ikabidi sasa aanze kupambana kuhakikisha kwamba anarudisha zile roho zake ziweze kutimia ziwe 9, kwa sababu alikuwa amebaki na roho moja tu na unaambiwa anakufa. Je, ataweza? So itafute icheki uone unyama huyu paka alofanya humo ndani na roho zake ataweza kuzirudisha. Hiyo hapo.
You want to see something cool? Gracias, the legend will never die.
So na wale wapenzi wa series bana, mimi sijawaacha kabisa. Si unajua tena napiga miguu yote kama Pele. Sasa hem tuishi na hiyo hapo.
I think what really impressed them was the fact that I didn't turn into a monster.
If she so much as twitches, don't.
Okay.
Hii series bana inaitwa The Last of Us, ina season 1 na episode 1, lakini itaendelea na rate yake bana, hapo ndo kuna mzozo, ni 9.6. Imagine ya 10 hapo. Imagine ilivyokuwa kali.
You're not going to scare us.
Scared him.
Sasa hii story yake bana, humo ndani kuna jamaa anaitwa Joel na kazi yake ni moja tu, anasafirisha watu, anasafirisha vitu kwa njia ya haramu tu yeye unaambiwa. Lakini kukawa na machafuko huko Amerika, unaambiwa kuna binti anatakiwa amchukue sasa kutoka kwenye ile eneo la machafuko ili aweze kumpeleka sehemu ambayo iko salama. Huyu jamaa ataweza? Na watu najua mnajiuliza hii sehemu, hii njia ambayo anaitumia ya haramu ni njia aina gani? So ukitafuta hii movie, ukiicheki utaweza kujua vyote kuhusiana na huyo jamaa. Cha kufanya wewe itafute tu, mimi kazi yangu ni moja tu.
You trust me?
Mimi naitwa Winnie Mari, usisahau tu kusubscribe Wajue TV hapo ili maunyama yote kutoka kwangu yakufikie wewe hapo.